Wa wanaume. Tamu sana. Naam, tuendelee mbele. Licha ya Archbishop Njenga kutoka kaunti ya Kakamega kutocheza fainali ya soka kitaifa, kocha mkuu Fred Masi Serenge angali uwanjani kukuza talanta ya shule hiyo, kwa mwalimu mkuu akisema kwamba wana imani mwaka ujao watashamiri na kufuzu na pengine hata kutoa mwanamwali wa awamu ya mwaka huo mwaka 2024. Tusikie ndoto ya shule hii ya Archbishop Njenga.
Kulingana na mazoezi ambayo tumeyaona hapa siku ya leo, coaching ni uzoefu. The more you coach, the more you become better. Kama mimi sasa kiwango changu ni mkufunzi wa wakufunzi katika Afrika. Kuna mazoezi ambayo umeona hapa ambayo nimewapeleka through, naweza achieve hiyo training katika training moja, na ambayo ni training ambayo ingechukua wiki mzima. So una combine, unachukua hii, unachanganya na hii, unaleta hii, unaweka hii, una achieve the end product. Na hiyo ndio inakuwa uzoefu wa coaching, kukuwa na ile experience na ni nini ambacho nataka katika mazoezi. Sio mazoezi tu ambayo nafanya, but ni mazoezi ambayo yanalenga nini. Kitu ambayo naweza ambia vijana ambao wameanza coaching, kwanza wawe na subira, waende darasa na wawe na uvumilivu. Hata sisi kufika hii kiwango nimechukua muda. I started my coaching career seriously in 2000. Ukiangalia saa hizi ni 2023. That tells you that it's a journey. Na nimetembea, nimekuwa kocha wa taifa, under 17 national team, nimekuwa kocha wa Premier League teams za wanaume, Kenya Premier League, Kakamega Homeboyz, Western Stima, name them. Makoch na mashule zinatakiwa zienzi jinsi ya kudevelop team, hapana kupoach wachezaji, hapana kuleta wachezaji ambao walimaliza shule, hapana kutafuta wachezaji ambao sio wanafunzi. Na hapa ndio penye watu wengi wamepotoka, wanatafuta results za haraka. Unajua timu ikigrow iko na historia, but in the real sense our Kenyan teams, we are not focused at the East Africa. But ule mwaka ambao mimi nimesema na prepare team, huwa na target kwenda East Africa, na huwa sio si kwenda, ni kwenda kucheza na kushinda. Nyuma yangu ni timu ambayo inaanza mwendo, hawajafika mahali ambapo nataka. This is work in progress. We have just started. I am yet to establish a team and I'm foreseeing, I believe in developing. Na develop hii team kufikia next year, nafikiri itakuwa imeanza kuchukua ule mkondo ambao nataka. At the moment we are having a team, yes, but I believe come next year we shall be having now the real team that you call Archbishop. Na mimi huwa nikitoka chini nimetoka, ninaenda nikiprogress nikienda.
We are determined to balance academics and co-curricular activities. These guys, when it's class time, they are in class for all their lessons. They only wake up very early to go for their practices, very early for building up stamina and all the training. And then at 4, after classes, is now when they pick up their practice, very vigorous practice, up to around 7 in the evening, and they're able to catch up with their lessons. And we have teachers who are assigned to each one of them to just help them to help support them in academics so that they're also not left behind. We value both co-curricular and academics. They must blend.
Ni shule hiyo ya kina dada ya upili ya Bishop Njenga. Sijui Mama Kim ni shule yako hiyo ya Bishop Njenga ama vipi? Manake